Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Zakaria.
Nani?
Zakaria William.
Zakaria. Zakaria nani?
William.
Aliyekuwa na hili jina ni nani?
Ile la Zakaria. Hiyo alinipatia
Nani alikupatia?
wazazi wangu
Mzazi wako. Mzazi wako ni mwenyeji wa wapi?
wa Kigoma.
Kigoma.
Ndio.
Kigoma.
Ndio.
Kule umetoka lini?
Mwezi wa 4 mwaka jana.
Mwezi wa 4 mwaka jana. Hapa Dar es Salaam unaishi wapi?
Hapa naishi Salasala.
Sawa sawa. Kwa nani?
Ndio. Naishi chumba changu mwenyewe.
Nyumba chako mwenyewe. Umeoa?
Hapana, bado.
Una umri gani?
Na miaka 30.
30.
Ndio.
Kuna tatizo liko kwenye mwili wako, na hili tatizo litakufanya usije kuwa na mwanamke. Amen.
Amen.
Hili tatizo lilitokana na mizimu ya upande wa baba. Kuna kitu kama uvimbe kwenye sehemu ya siri, kama enia.
Ndio. Ndio.
Hii imekuanza muda mrefu sana, na umetafuta uponyaji, imeshindikana.
Ndio.
Ni kwa sababu nili roho limetoka katika mizimu ya upande wa baba yako, na usipoomba, usipoombewa, manake tatizo litakuja kuwa kubwa kwako, hata kukuletea magonjwa makubwa kabisa.
Amina. Yes.
Umefika mara ngapi hapa?
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara yako ya kwanza. Hili tatizo lipo kwenye mwili wako, limeanza muda gani?
Ndio, ndio. Nina muda mrefu sana.
Nina muda mrefu. Nataka leo tumuombe Yesu wetu hapa akuponye.
Yes.
Amen.
Ninaona umepita kwa waganga wengi, lakini imeshindikana.
Ndio. Ndio.
Umetumia mamiti shamba mengi, lakini imeshindikana.
Ndio. Ndio.
Ipo dawa moja, ni Yesu pekee.
Yes. Amina.
Ni Yesu pekee.
Amina.
Uko tayari Yesu akapata kumfungua?
Tuko tayari?
Nyanyuka sasa tuombe kwa ajili ya kijana huyu.
Yes.
Ameteseka miaka mingi, amesumbuka miaka mingi, shetani amejiinua kwa ajili yake, lakini najua kwa sababu Yesu wetu ana nguvu, yeye ndiye Mungu wa kweli, anaponya magonjwa ya kila aina.
Yes. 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 Yes.
Ataanza kupita kwenye mwili wa kijana huyu ili kuyeyusha na kuondoa huyo pepo aliyekaa kwenye mwili wake, na hatimaye apate kuwa mzima.
Yes.
Hebu tuombe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu, tunamleta kijana huyu mbele zako. Tunakuomba uliye Mungu wa kweli, ye Bwana, ile nguvu yako ikapate kumiminika majira haya, ukaachilie uweza wako e Bwana, ukashuke ndani ya kijana huyu, ule moto wako mfalme wa ajabu, ukayeyushe kila uvimbe ndani yake, uvimbe uliosababishwa na roho za kuzimu upate kuyeyushwa kuanzia sasa. Ninaachilia moto wako kama umeme, achilia moto ndani ya Zakaria, ndani yake kila uvimbe ukayeyushwe. Yeyusha mahali ulipo kwa jina la Yesu, ndani ya mishipa yake yeyusha, achilia moto wa Yesu, moto ukateketeze, washa moto mahali ulipo, hiyo roho ikapate kuyeyuka, roho ikapate kuyeyuka, ipate kuondoka ndani yake, ndani ya mwili wako Zakaria, ziko roho zimekaa ndani yake, ziko roho imeshikilia kwa jina la Yesu, inayeyusha sasa, yeyusha kwa moto, yeyusha kama umeme, achilia moto wa Yesu, moto mkali uyeyushe, yeyusha ndani yake, ndani ya mwili wake, yeyusha mahali ulipo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, inayeyusha sasa kwa jina la Yesu. Ongeza spidi ya kuachilia moto, achilia moto sasa ndani ya mwili wake, ikapate kuyeyuka kwa damu ya Yesu. Kila uvimbe wote, kila roho zote zinayeyusha sasa kwa jina la Yesu. Kila maagano yaliyotokana kwa babu yake tunamtenganisha kwa jina la Yesu, tunaukata ule mzizi waliomuunganisha kwa damu ya Yesu. Hata mahali ulipo ule muunganiko wa makaburi ya upande wa baba unakata leo kwa jina la Yesu. Hata mahali ulipo kwa damu ya Yesu, ile kamba ya kuzimu, kamba ya magonjwa, kamba yoyote iliyoleta muunganiko wa mizimu inakatika kwa jina la Yesu. Kile kifungo walichoweka ndani ya mwili wake kwa damu ya Yesu tunakata. Hata mahali ulipo, hata juu kwa juu, hata mahali ulipo kwa jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.